Mimi nataka niseme Beda, sisi wa Tanzania tunaojua mpira,
Watanzania wana Yanga.
Ngoja na haraka, sisi wa Tanzania kwanza tukiungana na Yanga tunaojua mpira, kama tulikusema vibaya tunaomba tusamee. Kama kuna sehemu tulikukwaza tunaomba tusamee. Ilikuwa ni miamko ya kutaka kufika hatua fulani, ndio maana tulisema, lakini kiuhalisia wewe ni refari bora na unajua kusimamia haki, sheria 17 bila kupindisha. Na sisi ndio maana tumeprinti jezi, tumeandika tumekusamehe kwa yale ya South Africa, tumekusamehe wewe, hukukosea,
Hana deni, Hana baya.
huna deni. Na kama kuna mtu kupitia mechi ya juzi anasema Watanzania tumeonewa, aende kivyake. Yanga hatumo, hatumo, Sasa tumejitoa.
Yanga mmejitoa.
Yanga tupo kumlaumu yule refa, waende kwa lawama zao, washtaki wao kama wao, wasiseme Yanga, sisi hatuungani nao. Refa na sheria ziliamua lile sio goli,
Full stop.
Aliyeenda nusu fainali ni Mamelodi, na tulishindwa kupiga penalty pia. Tunamlaumu katika lipi? Tusamee, ilikuwa ni miamko, tusamee, tutakuvaa milele. Na Yanga Day tunakuomba, tunakuomba.
Na Yanga Day
Sawa, Anayeumia mwacha aumie.
Sawa. Sawa. Asante Uchebe.
Ndio, uangalie refa sehemu gani amekosea, wachezaji wako wapi amekosea, au hiyo mechi ilikuwa ngumu sehemu gani. Kwa mimi kama Uchebe Yanga, baada ya kuangalia marudio zaidi ya 100, zaidi ya mara 100 kurudia, nimeona refari alikuwa sahihi 100%. Sisi Yanga tukupata goli.
Hamkupata goli.
Yes.
Uchebe, hiyo mechi imechezwa 2023.
Yes.
Sasa hivi 2025. Mwaka mzima pale hamkuangalia review ya ile mechi na kumsamehe kusema kwamba mlikosea. Mje muangalie sasa hivi ambayo amefanya makosa na mechi ya Simba.
Mimi nataka niwaambie, nilichofurahi mwamuzi huyu bora kaja kuchezesha fainali.
Subiri kwanza, mwamuzi sasa hivi.
bora Yes, sio sasa hivi, toka enzi hizo ni mwamuzi bora ambaye ana beji ya FIFA na amechaguliwa pia kwenda kuchezesha kombe la vilabu la dunia 2025. Unajua hiyo. Sasa katika waamuzi watano na yeye yumo. Na yeye Yumo.
yumo.
FIFA na mimi nani wanajua mpira?
FIFA wanajua zaidi.
Umenielewa? FIFA na Watanzania nani anajua mpira?
Tuzungumze FIFA.
Umenielewa? Sasa huyu amepita kwenye viwango duniani, kuna marefa zaidi ya 1000, lakini wamechukuliwa watano na yeye yumo. Una wasiwasi gani? Yeye anazijua sheria 17 za mpira. Leo Watanzania tusimame eti ametuonea kwa lipi? Sisi hatuna wachezaji wa kuhakikisha wanapambania mashindano makubwa na tukao washindi.
Kwa hii ina maana kwamba kipindi nyie mnapambana pale na yeye akichezesha mchezo kwamba hamkuwa na wachezaji sahihi wa kuwavusha kwenda nusu fainali.
Ndio kweli.
Sio kwamba tatizo lilikuwa ni kwa referee.
Hapana. Referee alikuwa sahihi 100%. Tatizo tulikuwa tuna wachezaji wakubwa wa kuamua matokeo, kuwalazimisha timu pinzani ifanye makosa na sisi tunufaike. Umenielewa? Ndio maana tulitoka kwa Mkapa hatukufungana, tukaenda Mamelodi hatukufungana pia South Africa. Kwa hiyo tulitoka bila bila, tukaja kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Maana bado wachezaji wa kupiga penalty tulikosa. Tunamlaumu vipi mwamuzi? Hoja inasimama sehemu gani? Sioni. Kwa hiyo hata upande wa pili game yao ya juzi, umenielewa? Sijaona. Mbona waamuzi hao hao ndio wamewafanya Simba wafike hapa fainali Nani asiyejua waamuzi waliwabeba Simba kwenye game yao ya kwanza kuanzia robo finali na Al Masry? Nani asiyejua waamuzi hao hao game dhidi ya Stellenbosch waliwabeba Simba? Waamuzi hao hao raundi ya kwanza pale Morocco, mwamuzi aliwanyima RS Berkane penalti mbili, hawazungumzi. Mwamuzi amekuja Tanzania tena wa kiwango kikubwa, mwenye kiwango kikubwa, anayejua sheria 17 za mpira, wanasema hafai. Waliochezesha robo fainali, waliochezesha nusu fainali walikuwa na beji ya FIFA, walikuwa wanatambulika kwenye wale marefari watano wamo. Simba akichezeshwa na waamuzi wakubwa, umenielewa? Simba akichezeshwa na waamuzi wakubwa, Simba sio chochote.
Akichezeshwa
na waamuzi wakubwa
hapa unazungumzia kimataifa ama hata kwenye ligi, Uchebe?
Hata kwenye ligi Simba, hata kwenye ligi ndio anaongoza kubebwa, anaongoza kubebwa, sio ubora wake, niliwaambia.
sio bora wake,
Na hata Simba anaingia fainali, niliwaambia hajakutana na timu ngumu. Timu yake ya kwanza yenye ugumu ni RS Berkane.
Al Masry,
sio wewe Al Masry, Stellenbosch huona tofauti na Ken Gold, KMC, Mashujaa, JKT, wana upinzani gani?
Uchebe, lakini nyie mliishia hatua ya makundi tu, Uchebe.
Yes, uwezo wa MC Alger huwezi kafananisha na Stellenbosch, huwezi kafananisha na Al Masry, ni madaraja mawili tofauti. Lazima muangalie, lazima muliangalie hilo. Kwa Simba alikuwa amepata lami, hakuna sehemu alikutana na ugumu, hakuna timu iliyokuwa inamletea shida. Hata waamuzi waliokuwa wanachezesha mechi zao walikuwa na madudu mengi, ndio maana Simba akaingia fainali kiwepesi, na kijua yale madudu aliyokuwa anafanya nyuma yatawanufaisha fainali pia. Fainali imewakata, na nilisema Simba hatatolewa kwa kanuni, atatolewa kwa kiwango chake kibovu, na nilidhihirisha wazi, hatatolewa kwa kanuni kama Yanga. Yanga alitolewa kwa kanuni ya goli la ugenini. Rais wa FIFA anasimama anasema kwamba Afrika mna kila sababu ya kurudia hizo kanuni zenu, zinakuwa zinagandamiza baadhi ya timu. Hilo goli la ugenini lina shida. Inakuwaje bingwa anakuwa na goli mbili, anayekosa ubingwa ana goli mbili? Inakuwaje? Huoni hiyo ni shida? Mna kila sababu kurejea kwenye kanuni na mkazirekebisha. UEFA amezitoa goli la ugenini halipo.
halipo,
Sisi tuna shida gani?
Au fainali ipigwe moja, Uchebe?
Umesikia? Hata ingepigwa moja, hata mbili, tatu, lakini baadhi ya vitu vinatakiwa kurekebishwa. Sasa ndo tunakuja hapa. Simba alienda kule Al Masry, nani wapi? Morocco.
Morocco, yes.
RS Berkane alikula chuma mbili. Ana shoot on target. Ana shoot on target.
Hakuwa nayo.
Hakuwa nayo. Amekuja Benjamin Mkapa dakika 90.
Zanzibar.
Yes, Tanzania tuseme.
New Amaan.
Amerudi nyumbani Tanzania dakika 90, shoot on target moja.
Na ilikuwa ni goli.
Umeelewa? Yes, shoot on target moja dakika 90. 90 jumlisha 90 ni ngapi?
180.
Shoot on target moja. Leo unasimama unamlaumu mwamuzi kwa lipi? Aggregate 3-1. Mwamuzi unataka fanya nini? Nakuuliza, mwamuzi unataka fanya nini? Afunge goli?
Mpira mchezo wa wazi, Uchebe.
Yes. Sasa anapozungumza Simba ameonewa katika lipi? Alete hoja.
Kadi nyekundu
ni sahihi. Tena nataka niwaambie, mmenikumbusha yule Yusuf Kagoma Inawezekana tukamsahau kabisa kwenye mpira.
Kivipi?
Moja, alipewa kadi nyekundu kwa kumchezea rafu mchezaji mwenzie. Tunasema kwenye mchezo, mchezaji yeyote kabla hajaucheza mpira, angalia usalama wa mchezaji wa mwenzio. Sawa? Alivyopewa kadi nyekundu, kama mliona wakati anatoka alimfanyia hivi.
Ah, Uchebe mimi sikuona bana.
Mimi nakwambia karudie.
Tazama vizuri.
Karudie.
Karudie tena.
Karudie. Alimfanyia hivi rais wa FIFA, wa CAF.
Ah, Uchebe.
Mimi sidanganyi.
Kashfa mbaya hii.
Kashfa mbaya. Na ni aibu. Yaani ni namna gani mtoto yuko kwenye mazingira ambayo malezi yao ni mabovu. Huwezi kumfanyia hivi mwenye mpira.
Sikuona kabisa.
Mimi ndo nakwambia, kaangalie. Alimfanyia hivi mwenye mpira.
Karudia kuangalia.
Kaangalie. Unamfanyia hivi mwenye mpira. Baba mwenye mpira. Unamnyosha kidole. Mimi nakwambia tunaweza tukamsahau kwenye mpira mashaka. Na ikawa imeishia pale.
Lakini kwenye eneo ambalo anacheza masuala ya rafu ni kitu cha kawaida sana.
Yes, ni vitu vinatokea, ni makosa kibinadamu. Ndio maana watu naonywa, wanaonywa kwa kadi nyekundu. Umenielewa? Sasa ukionywa na kadi nyekundu, toka kizalendo, kakae nje. Umenielewa? Sasa unarudi na mtusi aliyekuletea fainali.
Nitaifuatilia hiyo.
Kaifuatilia. Hiyo lazima tuieleze. Kitu kingine, Simba labda anachoweza kusema alimiliki ball position Matokeo kwa tabia ya mtu mkubwa anaangalia mazingira.
Sana.
Haya mazingira nimwachie mtu mdogo acheze, arukeruke, mwisho wa siku mimi namweka. Ndio alichokifanya. Yeye alikuwa anahitaji ubingwa, alikuwa anahitaji ball position. Ball position haikupi ubingwa. Ndio maana Morocco alikuwa anahitaji ubingwa, anahitaji kushinda, akamiliki ball position pamoja na matokeo. Unamwambiaje? Unamwambia nini? Simba Alikuwa hana wachezaji wanaoweza kumhakikishia Simba kuwa bingwa.
kucheza kwa malengo. Uchebe, hebu tuzungumze hili jambo moja. Simba anawakilisha timu ama kimataifa, anawakilisha Tanzania. Kwa nini kumekuwa na furaha sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga Simba anapokosa matokeo? Mnakosa uzalendo kabisa kwenye hili swala la kimataifa, Uchebe?
Siku zote ndio mzalendo wa mpira. Umenielewa? Kuwa mzalendo wa mpira.
Ina maana gani hiyo?
Kwamba ipo hivi. Mimi nataka niseme dada, sisi wa Tanzania tunaojua mpira,
Watanzania wana Yanga.
Ngoja, una haraka. Sisi wa Tanzania kwanza tukiungana na Yanga tunaojua mpira, kama tulikusema vibaya tunaomba tusamee. Kama kuna sehemu tulikukwaza tunaomba tusamee. Ilikuwa ni miamko ya kutaka kufika hatua fulani, ndio maana tulisema, lakini kiuhalisia wewe ni refari bora na unajua kusimamia haki, sheria 17 bila kupindisha. Na sisi ndio maana tumeprinti jezi, tumeandika tumekusamehe kwa yale ya South Africa, tumekusamehe wewe, hukukosea, huna deni,
Hana deni, hana baya.
Na kama kuna mtu kupitia mechi ya juzi anasema Watanzania tumeonewa, aende kivyake. Yanga hatumo, hatumo,
Yanga mmejitoa.
Sasa tumejitoa. Yanga tupo kumlaumu yule refa, waende kwa lawama zao, washtaki wao kama wao, wasiseme Yanga, sisi hatuungani nao. Refa na sheria ziliamua lile sio goli.
Full stop.
Aliyeenda nusu fainali ni Mamelodi na tulishindwa kupiga penalty pia. Tunamlaumu katika lipi? Tusamee, ilikuwa ni miamko, tusamee, tutakuvaa milele. Na Yanga Day tunakuomba, tunakuomba.
Na Yanga Day
Sawa, Anayeumia mwacha aumie.
Sawa. Sawa. Asante Uchebe.